Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Aya, aya, aya. Asanteni. Nkubu hoye! Nkubu hoye! Mimi naomba tu tuweke mapambo chini. Watu wanataka kumwona Kalonzo, walimuona zamani, sio? Imekuwa muda, wekeni mapambo, tumeona. Tutawapatia ambao wanataka viti, tunawapatia mahali watasimama, watatusalimia. Kwa sasa naomba munisikilize. Mugeni, mugeni akoro na ekoro na toana mwaseo. Kumbe mnajua hii Kikamba iko hapa. Hapa kuna Wakamba hapa by the way. Ni wengi hapa. Unajua Sekuru ni hapa. Sinakuja kuchukua ndigo hapa na kuruma kidhanda wakati mwingine. Kuruma kidhanda. Ni ugonjwa mpaka rekemero imwiye. Lakini naelewa yote. Leo tumekuja tuelewane. Hii safari tumekuja na ndugu Riggy G na ndugu Linturi na ndugu JB Muturi, ni ya maana sana. Ni ya maana sana. Na tunaomba mtusikilize. Mimi pia ni mtoto wenu hapa Meru. Mimi nimesoma hapa Kaaga High School. Hata nitarudi tarehe 28 mwezi huu, Kaaga Meru School itakuwa inasherehekea miaka 70. Mimi ni mtoto wenu hapa. Mzee baba yangu huko upande wa Maua, mama mdogo anaishi huko Katithine. Mimi ni wenu. Na hata kwa Tharaka hapa mimi ni wetu yetu. Ni kweli? Kwa hivyo tukija na Linturi mtoto wa Mwari, si ndio? Mtoto wa Mwari tumekuja naye ili tuwaeleze kinyumbani. Nchi iko mahali pabaya. Mtu anaitwa Ruto ameharibu nchi kwa ukabila. Number 1, ukabila mtupu. Ameharibu elimu ambayo mimi na Kibaki na wenzetu tulianzisha. Hawajui watoto wanaenda wapi. Ni kweli hii mtu aende ama asiende? Sababu ni nyingi, lakini nimefurahi kuona Nkubu. Anajua hapa Mutindo na Kakoromoni itakuwa hata zaidi. Mimi mnajua hata nilikuwa nikimsaidia Raila Odinga. Sasa ndugu zetu wa ODM wamesambaratika, na mimi nawasihi, kwa sababu wengine wamenyakuliwa na Kasongo, wafikirie yale ambao wanaambiwa na wale waanzilishi hicho chama na wale ambao walikuwa na nchi eni ya ukombozi. Sisi ni ukombozi, na mimi nilikuwa napoteza umaarufu kwa Wameru nikisupport Raila. Haiwezekani, lakini kwa hata Watharaka wanasema Kalonzo nitakupatia kiti yako ya mbunge, lakini ya rais hatutaki mambo ya Raila. Si ni kweli? Sasa nchi imeshikamana. Nitaenda kuwadai watu wa kule Ziwa Victoria. Sasa tumepata umaarufu kila mahali. Sasa Kenya inalia, watoto wanapigwa risasi miguu. Yaani Ruto anasema mtoto akifanya maandamano ya amani apigwe risasi kwa miguu. Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Na sisi tumeamua. Ringe nimbu, ringe nimbu, aende asiende? Kwa hivyo tutampiga risasi na sisi kwa debe. Wako wangapi kumpiga risasi kwa debe? Aende moja kwa moja. Yaani wewe mtu wa Nkubu, ukipatiwa Kalonzo na Ruto unaweza kufikiria mara mbili? Si ni kuteremka hapo unaenda Sekuru. Nani anajua Sugoi? Unaenda karibu unaingia Uganda ukitafuta mtu anaitwa Ruto. Lakini hiyo sio, haimaanishi chochote. Kilicho na maana ni sera mbaya. Moi alikuwa akisema siasa mbaya, maisha mbaya. Si sasa tumeona mambo ya siasa mbaya. Kwa hivyo wote wasaliti wa jamii ya Wameru, wasaliti wa jamii ya Mlima. Unajua mimi sasa mimi ni mtu wa mlima, sio? Si mimi ni mtu wa mlima.
Sasa hakuna tofauti ya Mkamba, Mumeru, Mkikuyu, Muembu, Mumbere. Hii ni jamii moja na lazima tulinde jamii. Tumeamua tushikane na ndugu Riggy G na ndugu wengine tukomboe Kenya. Chama chetu unajua DC pia nasikiliza ground, sio? Na Rigathi amesikiliza, mkaamua hii mtu ni one term. Lakini lazima tuwe tayari kujikomboa. Sasa nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wacha nione, wacha nione, wacha nione wale wako tayari. Basi unajua sasa nitakao kiamua, wameamua. Nafurahi sana tuko na viongozi wengi. Riggy G atawatambulisheni because yeye ndiye kiongozi wa safari yetu hii. Kuna wajumbe hapa, kuna maseneta wa chama cha Wiper, kuna ma MP, ndugu.